Sawa, nimekuelewa.
Mimi naomba nikufunze kwa maneno, wala si kwa bakola, maana Waswahili husema haja ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Na si jambo zuri kuongea wakati wa kutenda. Tuache vitendo vituonyeshe njia. Basi nenda kapumzike.
Sawa baba, nimekuelewa.
Wangu, wangu, wangu mimi, wananicheka wenzangu, wenzangu, wenzangu mimi.
Utalia hivyo mpaka lini? Ni bora ungepumzika ili kesho uamke upate nguvu ya kumtafuta mtoto kuliko hiyo nguvu ambayo unaitumia sasa hivi kulia. Mke wangu, hakuna asiyejua kwamba sisi tumepotelewa na mtoto. Sehemu zote wanajua kwamba sisi tumepotelewa na mtoto, mpaka mimi mwenyewe najisikia uchungu.
Mungu, nikitoka nje nikiona wenzangu na watoto zao roho inaniuma. Hapa nikiangalia pia atarudi sasa hivi au pia atarudi baadaye, lakini pili sijui huko alipo anakula nini, sijui huko alipo pili sijui mume wangu, sijui.
Sawa mke wangu, ni kweli kabisa, mazoea yana shida sana mke wangu, haswa kuhusu swala la mtoto wetu. Mimi nikuombe, hiyo nguvu unaitumia kulia sasa hivi, ni bora ulale na upumzike, kwa sababu utakuja kupatwa na matatizo. Nitakuja kukukosa mke wangu kwa sababu ya mawazo na kulia kila wakati. Sasa mke wangu ukifa, leo unafikiria nitakuwa mgeni wa nani? Nakuomba, naomba ulale upumzike.
Mume wangu, nina faida gani mbele ya kizazi changu? Nina faida gani mtoto yule mkubwa kabisa? Bora ningejua kama amekufa, bora ningejua kama ameenda anarudi mume wangu. Sasa ukiniambia bora nife mume wangu, bora.
Mimi nikuombe kitu kimoja, lala upumzike ili kesho upate nguvu ya kumtafuta mtoto.
Mume wangu, sina hata usingizi, sina hata chembe ya usingizi. Wewe lala tu, lala wewe mume wangu.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba.
Mke wangu, mpaka saizi bado hujalala kweli?
Mume wangu, siwezi kulala bila Pili.
Mke wangu, sawa, Lakini sasa mbona kama unataka kujitafutia matatizo mengine eh? Kwa sababu mchana ni muda wa kutafuta mtoto, usiku ndio muda wa kupumzika. Sasa wewe saa hizi saa ngapi mke wangu bado hujalala? Mbona unataka kujitafutia matatizo mengine eh?
No, siwezi kulala bila Pili. Yaani siwezi kabisa, kila nikijitahidi naona picha ya Pili inanijia, hata sijui nifanye nini, sielewi mume wangu. Huwezi kujua tunalala, mtoto anapitia shida gani, anapitia mitihani gani huko alipo. Usingizi unatoka wapi mume wangu?
Sikiza nikwambie, Pili ni mtoto wetu, jukumu la kumtafuta ni la kwetu, lakini ndio maana Mungu ameuweka usiku na mchana. Unavyolala unapata akili nyingine, mke wangu.
Mwanangu, unachokiongea najisikia kweli? Nitakuwa na moyo gani wa kupata usingizi? Alikuwa mtoto wangu sijui nakwambia huko anaishi vipi? Mtoto ambebe miezi 9 tumboni, mtoto ameshakuwa mama ambaye wa kumtegemea sasa eh? Mbona miaka ile miaka 18 ni mtoto mdogo. Leo unakuja kuniambia maneno yao kweli? Hivi unaweza? Mimi tumbo la uzazi linaniuma.
Sina maana hiyo.
Sikutegemea mume wangu unaweza kuzungumza hivyo, sikutegemea kabisa. Yaani kama wewe mzazi ndio ushakata tamaa hivyo, unaniambia kwetu kumkosa Pili. Ah! Bapili,
Nisikize mke wangu, kuongea kusikuwa na nia mbaya juu yako.
Bapili, mimi naumia, naumia mimi napata shida kwa maneno yako unayozungumza, sijayapenda. Kama wewe mzazi unakata tamaa ya kusema kufa, mtu wa pembeni atasemaje? Na wao wanaolala wana starehe zao, mimi kwangu usiku nauona umenikwaza Bapili. Ya Mungu, mimi mama Pili.
Oya Mo, kuja kwanza. Sasa ndugu yangu unaondoka wakati unajua mimi nina dhahama muda, na pia vipi kuhusu hili somo?
Karibu. Tukisema tuendelee kukaa wote nyumbani na hivi vyombo vya watu, lazima tutafeli. Lazima mmoja atoke. Lakini kuhusu mwili ni sawa, muda bado. Karibu, unakumbuka tuliongea nini?
No, kikawaida tunafahamu na wala sio jambo geni, kwa sababu tumekaa na maiti siku ya ngapi? Nachokifikiria zaidi endapo ikianza kutoa harufu, je, unadhani nini kinatokea hapo?
Siku zote kila kitu huanzia taratibu. Hata mpira ukipasuka maji hutoka kidogo kidogo, kisha ndo tobo huongezeka na kutoka mengi. Sasa nisikilize, huyu sisi tunaenda Tunalala naye ndani, akianza kutoa harufu kabla ya kutoka nje lazima itaanzia ndani. Sisi hapo tutajua tutafanyaje mapema ili kulisolve hili swala. Ila kuna kitu kingine unajua kinanishangaza Kalebo, au kinanishangaza. Tuna muda sasa tangu tuwe na binti ndani, lakini cha ajabu hatoi harufu wala hanuki.
Umeniwahi kwa sababu ya kukusimamisha mimi ni hiyo, nilikuwa kuzungumza na tujue kwa nini mwili hadi leo hautoi harufu, alafu hautoi leo, je, siku zijazo?
Lakini hii ni afueni kwetu, najua, kwa sababu laiti kama ingeanza kunuka mapema huko, pengine ishu ingebumbuka mapema, lakini kwa sababu bado kuna siku zinaendelea kujivuta hapa katikati, tutafanikiwa.
Hapana mama, kwa nini sasa asinuke? Ulishajiuliza hilo swali?
Karibu kingine, labda ni kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Maana hapo sasa tuingie kwenye masuala ya sayansi, japo sisi sio wanasayansi. Pengine vyakula tunavyokula ndo vinafanya mpaka mwanadamu wa sasa hivi akifa achelewe kutoa harufu.
Au mimi nadhani labda kwa sababu kipindi cha majira ya baridi pia.
Pengine inawezekana.
Kwa ninavyotegemea basi.
Okay, poa, acha mimi niende juu ili tuangalie kesho tunakula nini. Maana yake tukishasema tukae wote hapa ndani hapa, mwisho wa siku pilipili tutakuja tutanyang'anywa, alafu tutashindwa tuishije.
Unajua kwa saizi mimi sidhani kama nafikiria pikipiki tena, ila nafikiria jela ndugu yako.
Kuna maisha mengine lakini kabla ya haya au baada ya maisha haya. Hebu acha niende juu kwanza.
Oh, Asia. Anyway, sema twende nani?
Eh, baadaye.
Akili ndo bahati, bahati, oh, dadio dharau kwenye chati chati, nafsi kilio. Akili ndo bahati, bahati, oh, dadio dharau kwenye chati chati, nafsi kilio, shida umasikini wangu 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 mimi, wananicheka wenzangu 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 mimi, shida umasikini wangu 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 mimi, wananicheka wenzangu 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 mimi. Akili ndo bahati bahati, oh, dadio dharau kwenye chati chati.
Siku zote mtenda baya bila kudhamiria husafisha baya lake, na baya halisafishwi kwa baya, baya husafishwa kwa jema.